Namwamini Mwenyezi Mungu na ibada ni sehemu ya maisha yangu. Mimi ni Mroman, lakini hata nikutane na ustazi ambaye Muislamu ambaye wa kweli, nikimwambia shida zangu na ana uwezo wa kuzitatua kwa kupitia nguvu ya Mwenyezi Mungu, ananiombea. Ndio kilichonipeleka.
Bana, umesepa na kijiji hapa nimeona. Hebu zungumza kidogo, funzo kwa vijana.
You punch me once, I punch you triple. Ndio vitu vinavyo. Mungu power, Mungu power, Mungu power, Mungu power.
Kama wewe utapata nafasi ya kurekebisha makosa yaliyopita, unaweza kufanya nini kikubwa?
Hakuna chochote na siwezi kuwasahau walioni, kwa sababu miaka 12 sio mchezo. Mtu anakiri maisha yako miaka 12. Siwezi kuwasahau. Nenda hata jeshini kamuulize mwanajeshi yoyote aliyeteseka na vita. Kwa hiyo siwezi kuwasahau, siwezi kuwa nao friendly, kwa sababu
Zungumza na Willy, naona kama kuna mapatano sasa yamekuwa kama baba na mtoto. Hii ni hatua muhimu sana. Unaweza ukaambia nini Watanzania ambao mara nyingi walikuwa wanajua wewe na Willy hamko sawa sawa?
sijawahi kumkosea mtoto wangu. Nimemlea toka nursery, anasoma international school, anapanda ndege anaenda shule, lakini mama yake ndo ni mtu anayechochea sumu, sababu siishi naye. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinatokea watu wengi, na mimi kama mwanaume nililiona kwamba yeye hana makosa, mwenye makosa ni mimi. Kuzana mwanamke ambaye hujui background yake.
Kwa nini usisamehe tu na kuachilia yapite? Kwa sababu mara nyingi unaenda kanisani.
Mungu alishasema samehe saba mara sabini. Maadui zangu nishawasamehe, lakini siwezi kuwa nao friend, hatuwezi kuwa marafiki tena.
Inaonekana hujasamehe sasa.
Samehe, na hata Mungu anasema msamehe, ila usikubali tena wewe rafiki yako, sababu muda wote atakugeuka.
Maanisha kwamba tusamehe ila tusisahau.
Samehe, alafu huyo adui yako usiwe naye tena Bennett, kwa sababu muda wote anakugeuka. Kwamba
Ile konkwi ni kwa sababu imetokea kwenye mgongo wa Wasafi, ndio maana imesafiri sana.
konki imetoka kwa Mungu, haijawahi kutangazwa na redio yoyote wala TV yoyote wala Wasafi wala nini. Nimejuana na Wasafi tayari nikiwa konki tatu master. Sasa kama utakuwa lazima ni taila, mimi naondoka konki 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 master, bila redio bila TV. Baada ya hapo Wasafi ndo wakaniita. Sasa nani aliyemtoa mwenzie?
Zungumza kidogo kuhusiana na harakati ambazo anazifanya Magufuli.
Tanzania haijawahi kutokea rais kama Magufuli. Miaka 4 kafanya makubwa. Big up kwake. Namwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda, sababu mafisadi na wanasiasa kibao nje ya chama na ndani ya chama wanampinga kwa sababu walizoea kupiga hela, lakini hela za kodi sasa hivi tunaona barabara, ndege, reli zinajengwa. Mungu amtangulie na amfunike kwa mwamvuli wake.